Karibu mtazamaji wa Fresh TV katika kipindi hiki ambacho kinakuletea simulizi ya mambo mbalimbali. Kwa niaba ya mwandishi wa makala hii Saidi Manga, mimi ni msimulizi wako Wilberforce Ngoto. Karibu, ila usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na makala kemkem kutoka hapa Fresh TV. Disemba 9 mwaka 1961 itabaki kuwa siku ya kihistoria kukumbukwa na Watanzania wengi kwa miaka mingi ijayo. Siku hii maarufu kama 9 Disemba ya mwaka 1961 ndipo Tanganyika ambayo inajulikana kama Tanzania bara ya sasa imepata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Kiingereza. Ni siku iliyokata minyororo ya dhuluma, uonevu na ukandamizaji wa kila aina uliokuwa ukifanywa na wakoloni dhidi ya Waafrika ambao walikuwa raia wa daraja la tatu katika nchi yao. Siku hiyo mamia ya wananchi wa Tanganyika walifurika kwenye uwanja wa Taifa wakati huo, ambao kwa sasa unajulikana kama Uwanja wa Uhuru, kushuhudia kwa macho yao bendera ya Uingereza Union Jack ikishushwa na kupandishwa bendera ya Tanganyika. Kwa mujibu wa Alhaji Abdallah Tambaza, mmoja wa wazee walioshuhudia Tanganyika ikipata uhuru, anasema kwenye uwanja huo kiza kilikuwa totoro, ambapo maelfu ya watu walikuwa wamejazana kila upande usiku ule wa Disemba 9, 1961 kusubiria kuzaliwa nchi mpya iitwayo Tanganyika. Nyota na mwezi juu mbinguni vilisaidia kuwamulika kwa mbali mume wa malkia wa Uingereza Prince Philip, ambaye pia hujulikana kama Duke wa Edinburgh, na kijana Mtanganyika kutoka Butiama Julius Kambarage Nyerere, wakiwa wamesimama nyuma milingoti miwili ya bendera. Union Jack ya Uingereza yenye rangi nyekundu, bluu na nyeupe ikiwa bado inapepea, na ile ya kijani, njano na nyeusi ya Tanganyika huru ikiwa imefungwa pale juu bado haijapandishwa. Mbele yao kulikuwa na vijana wawili wenye cheo cha luteni, Luteni Amini Kashmir na mwenzake kutoka jeshi la King African Rifle, wakati huo wakijulikana kama Askari Kea, wakisubiri kufanya kazi hiyo. Ikumbukwe kuwa Tanganyika ilikuwa ni miongoni mwa nchi za Afrika zilizovamiwa na kutawaliwa na wakoloni mara baada ya kumalizika kwa mkutano maarufu kuligawa bara la Afrika uliojulikana kama mkutano wa Berlin. Ni baada ya mkutano huo uliofanyika Berlin nchini Ujerumani, Afrika iligawanywa katika vipande vya nchi tulizo nazo sasa. Ajenda kuu ya mkutano huo ilikuwa kugawana bara la Afrika kwa amani. Sababu kubwa ya mataifa hayo kulivamia na hatimaye kugawana bara la Afrika ilikuwa ni mapinduzi ya viwanda yaliyochochewa na matumizi ya teknolojia, hivyo kusababisha uhaba wa malighafi, masoko na nguvu kazi kwa ajili ya bidhaa wanazozalisha. Katika mgawanyo huo, Ujerumani ilipewa mamlaka ya kutawala Tanganyika, Rwanda na Burundi, huku mataifa mengine yakipatiwa sehemu zingine katika bara hilo lililojaa utajiri wa kila aina. Waswahili husema mwenye tamaa hatosheki. Licha ya kuwepo makubaliano hayo, uchu na tamaa ya kila mmoja kutaka kuvuna utajiri wa Afrika ilisababisha mataifa hayo ya Ulaya kuingia vitani na kuzaliwa vita ya kwanza ya dunia iliyopiganwa kati ya mwaka 1914 hadi 1918. Huo ulikuwa ni mwanzo tu, kwani mwaka 1938 hadi mwaka 1945 iliibuka vita kuu ya pili ya dunia, ambapo katika vita hivyo Wajerumani walikiona cha moto na kushindwa vibaya. Kushindwa huko walishindwa dhidi ya Waingereza ambao awali walipewa kibali cha kutawala Kenya na Uganda kwa ukanda wa Afrika ya Mashariki. Katika vita hivyo vya dunia, baadhi ya Watanganyika walikwenda kupigana kwa niaba ya Ujerumani na waliporudi nchini wakaanzisha vuguvugu la kudai uhuru kwa kuanzia chama cha Tanganyika African Association TAA, ambacho lengo lake lilikuwa maslahi ya wafanyakazi. Chama cha TAA kikawa chachu ya Watanganyika kutaka kujitawala, ambapo Julai 7 mwaka 1954 kulianzishwa chama cha Tanganyika African National Union TANU kwa madhumuni ya kudai uhuru chini ya uongozi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wenzake. Leo hii taifa likiwa linaadhimisha miaka 60 tangu lilipopata uhuru wake, kuna mengi ya kujivunia, ingawa bado tunakabiliwa na changamoto mbalimbali. Tunapoadhimisha miaka 60 ya uhuru, nchi yetu imepata mafanikio katika maeneo mbalimbali.
ikiwemo sekta ya elimu ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kuanzia ngazi ya elimu ya msingi, sekondari hadi elimu ya juu kwa maana ya vyuo vikuu. Sekta ya elimu ni moja ya sekta ambazo zinapewa kipaumbele kikubwa na serikali. Mbali na kutoa elimu bure kwa shule za msingi na sekondari, idadi ya shule za msingi imeongezeka kutoka shule 16,899 mwaka 2015 hadi 17,804 mwaka 2020, na shule za sekondari zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5,330 mwaka 2020. Bajeti inayotengwa kwa ajili ya kutoa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu imeongezeka kutoka shilingi bilioni 348.7 mwaka 2014-2015 hadi kufikia shilingi bilioni 450 kwa mwaka wa fedha 2019-2020. Kutokana na ongezeko la bajeti hiyo, idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu imeongezeka kutoka 65,064 mwaka 2015 hadi 87,813 mwaka 2020. Kwa upande wa sekta ya afya, mapambano dhidi ya maradhi yamepiga hatua nzuri. Hadi kufikia mwezi Juni mwaka 2020 kulikuwa na vituo 8783 vya kutolea huduma ya afya, ambapo pia hospitali za rufaa za kanda tatu, huku idadi ya wataalamu wa afya ikiongezeka. Kiacha hayo, tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru tukiwa tunatembea kifua mbele kwenye sekta ya ujenzi na miundombinu kama barabara, madaraja, ambapo mkakati uliopo ni kuunganisha mikoa yote kwa barabara za lami. Kulingana na ripoti ya World Economic Forum ya mwaka 2017-2018, Tanzania ilishika nafasi ya 114 kati ya nchi 137 kwa ubora wa miundombinu, lakini pia ilishika nafasi ya 92 kwa ubora wa barabara. Ilishika nafasi ya 90 katika reli na nafasi ya 68 kwa bandari bora. Chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania ina matarajio makubwa ya kupiga hatua zaidi kwenye maendeleo katika nyanja zote ikiwemo uzalishaji wa viwandani, biashara na uhusiano wa kimataifa, ambapo mara zote amekuwa mstari wa mbele kuhamasisha diplomasia ya uchumi baina ya Tanzania na mataifa mengine. Hayo ni machache kati ya mengi ambayo Watanzania wanaadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanganyika, ambayo ni Tanzania bara ya sasa, wakiwa kifua mbele. Kwa niaba ya mwandaaji wa makala hii Saidi Manga, mimi ni msimulizi wako Wilberforce Ngoto. Tukutane tena katika makala zenye kusisimua mno kupitia Fresh TV. Hadi wakati mwingine.